Mwanangu, ikiwa unataka kubadilisha dunia, fikiria mfano huu. Unatembea msituni, ukiwa na shughuli zako, ghafla nyoka anakung'ata. Badala ya kushughulikia sumu na kuzingatia kupona, unaamua kumfuata nyoka ili tu umuulize kwa nini umeniuma. Au unataka kumweleza nyoka kwamba alikosea kwani hukustahili kuumwa. Kumbuka, mpaka muda huo nyoka atakuwa tayari ameshaondoka, hivyo utajikuta unaanza kutumia nguvu zako kutafuta kitu ambacho hakiwezi kukupa majibu unayoyataka. Huku wakati huo huo sumu bado ipo kwenye mwili wako ikiendelea kusababisha madhara na mwishowe inaweza hata kukusababishia kifo au ulemavu wa kudumu. Mwanangu, kwenye mfano huu sikumaanisha nyoka, bali ni kuhusu maisha. Iko hivi. Wakati mwingine tunajeruhiwa na watu au hali fulani ambapo unakuta badala ya kuzingatia kupona na kusonga mbele, tunatumia nguvu zetu kufikiria kwa nini ilitokea, huku tukijaribu kuhitaji majibu kutoka kwa mtu au kitu ambacho huenda hakitawahi kutupa. Lakini funzo halisi ni kwamba nguvu zetu zinapaswa kutumika zaidi katika kujiponya wenyewe. Kwa hivyo ikiwa unataka kubadilisha dunia, usimfuate nyoka, shughulikia sumu ili uwe salama mwanangu. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki.